Sisi kama viongozi ambao tumepigiwa kura, huyu Kalonzo tunamheshimu sana. Mimi nataka niwaulize wale viongozi wenu wa nyumbani wanakosea huyu Kalonzo Musyoka heshima, mfukuze hao, mtafukuza ama bado? Kama Kalonzo huyu anaheshimiwa Nyandarua, hapa nyumbani je? Aheshimiwe ama asiheshimiwe? Pale Mount Kenya, tukiongozwa na Rigathi Gachagua, kura yetu yote tumeweka pamoja. Hii nyumba ya Kasongo sisi ndio tulijenga. Watu wanajua kujenga, wanajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Bomoe tusibomoe? Sisi tunataka kuwaeleza na tuwaombe watu wa sehemu hii, watu ya Kitui, watu ya Ukambani, hesabu tumepiga yote imekamilika. Nyinyi mnatakikana muungane nyinyi nyote chini ya kiongozi mmoja, kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Muje kwa meza ya kitaifa na kura yenu yote. Na kwa kuheshimu Kalonzo Musyoka huyu, watu wote ambao watachaguliwa Ukambani hii, wachaguliwe kwa chama gani? Chama gani? Gani? Wacha nione watu wanasema Wiper, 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 Wiper. Jambo ya pili, kwa kuheshimu kiongozi huyu anaitwa Kalonzo Musyoka, kura yote ya kiti ya urais, yule kiongozi watakubaliana akuwe presidential candidate, yote tuweke hapo. Wacha nione watu wanakubaliana, wanakubaliana. Mwisho, ile viongozi wote wanatembea na William Ruto, huyo ambao tulimwambia tunamheshimu, lakini hatumuogopi, marafiki yake, yeye Kasongo akienda nyumbani, watafuta mahali ya kufanya kazi. Kama yule alitaka tufanye karibu tukosane na nyinyi, anaitwa Mutuse, huyo najua iko kazi. Pale Sugoi, William Ruto ako na ng'ombe mingi sana. Huyo Mutuse anaweza tafutiwa kazi ya kuchunga ng'ombe ya mtu anaitwa William Ruto. Aende asiende? Asanteni sana watu wa Kitui, thank you very much.